Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Lazima leo tujifunze jambo ambalo litatusaidia kwenye safari yetu ya maisha ya hapa duniani tukiwa bado ni wasafiri. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba makosa yatajitokeza tu kama bado unaishi duniani. Wakristo wengi linapofika swala la kuhitaji tupige hatua au tupate matokeo au tumwamini Mungu, makosa huwa yanajitokeza, changamoto zinajitokeza, vikwazo vinajitokeza. Lakini vinapojitokeza, wengi tunajuta, wengi tunaumia, wengi tunaona ni kama Mungu katuacha, wengi tunakata tamaa na tunakosa tumaini tena. Hapo ndipo maswali ya watu wengi yanaanza kujiuliza juu ya ukuu wa Yesu Kristo. Kama Yohana Mbatizaji alivyotoka gerezani akawatuma wanafunzi wake baada ya kufungwa waende wamuulize Yesu, hivi wewe ndo Mesaya au tumtegemee Mesaya mwingine? Kumbuka, kwa sababu ya changamoto kwenye maisha ya Yohana akaanza kuuliza, je, huyu ni kweli? Mbona hajaja kunikomboa? Mbona hajaja kuniokoa? Mbona hajaja kunipigania? Kuna watu wengi Yesu aliwapigania. Tukiona Paulo and Sila, tukiona Peter, tukiona watu wengi wanatoka magerezani, wengine wanatoka kwenye matundu ya simba, wengine wakitoka kwenye moto wasiungue. Lakini lilipokuja swala la Yohana, Mungu alikuwa ameshasoma moyo wake. Unajua kwamba huyu mtu ni kweli nimemwagiza, ni kweli nimemtuma ahubiri habari njema, amtangaze Yesu na tangulie mbele yake. Lakini kuna wakati utafika, kwa sababu ya changamoto ataanza kujiuliza juu ya ukuu wa Yesu. Ndio maana baadaye Yesu akamwambia, nenda umwambie Yohana kwamba walemavu wanatembea, viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wana, heri mtu yule asiye na shaka naye. Hebu angalia. Lakini baada ya hapo hakuweza kumwokoa, hakuweza kumponya. Moja kwa moja Yohana akaja akakatwa kichwa. Kwa hiyo kwa yeyote yule asiyemwamini Yesu kwa namna yoyote ile, akiwa anapitia majaribu, yule mtu jaribu lile litamswaga na litamletea maumivu makali sana. Ndio maana tukifuatia vizuri, wana wa Israeli wakiwa jangwani, kwa sababu ya kuwa na mashaka ya juu ya Mungu ambaye waliona matendo yake makuu ya mwanzo, lakini wakazidi kuwa na mashaka na kutoamini, walikuja kutengenezewa nyoka wa moto, na wale watu wengi walikuja kuumia, kuteseka, kuhangaika na kujikuta wanaishia jehanamu, wanaishia kwenye matatizo, wanaufia jangwani. Ni kwa sababu ya kudauti utukufu wa Mungu ambao alikuwa ameuonesha. Yesu alikuwa ameshaonesha utukufu mkubwa, na Yohana alikuwa ameshajua, alishaona, alishasikia, lakini bado akawa na mashaka. Ndio maana mwisho wa mwisho majanga ya kunyongwa na kukatwa kichwa kukaja kukatokea. Na wewe jiulize maswali, je, una mashaka juu ya Yesu Kristo mbali na mambo mengi makubwa ambayo ameshakutendea? Leo wewe mwangalia, uko hai, hujafa bado. Kuna wengine leo wamepata ajali wamekufa. Hebu angalia watoto wako, umepata watoto, wengine umepata familia, wengine umepata biashara, wengine umepata namna na uwezo wa kuishi tena baada ya changamoto. Lakini kwa sababu ya majanga ambayo umekutana nayo sasa, unaanza kujiuliza juu ya ukuu wa Mungu. Uko tayari kwenda kwa waganga, uko tayari kwenda kwenye matambiko, uko tayari kwenda kumtangaza vibaya Yesu, uko tayari kutamka maneno yanayomkufuru Mungu. Ndugu yangu, jichunguze. Hayo yote unayatamka, lakini unatengeneza kuja kunyongwa mwenyewe, kwa sababu Mungu akishakuacha, ina maana shetani atachukua fursa ya kukutesa. Yohana 10:10 inasema shetani yeye anakuja kuchinja, kuiba na kuharibu. Lakini if in case kwamba Mungu ameamua aruhusu majaribu ili apime imani yako. Kumbuka ni baada ya kushinda majaribu ndipo tunaweza kupata tuzo. Hakuna mtu yeyote au mwanadamu yeyote ataweza kupata tuzo ya aina yoyote kama hatoshindana na akashinda. Ndio maana Mungu anasema, nitaandaa meza mbele ya watesi wako, nitakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Kumbuka maisha yako, una safari kubwa ambayo unahitaji uiendee. Lazima pia ujue maisha baada ya hapa ni mambo makubwa sana utayapata.
Lakini wengi kwa sababu ya changamoto tunazopitia kwa sasa, tuko tayari kudoubt juu ya utukufu wa Mungu na kuanza kumtafuta Mungu kama hirizi, na asipotuponya au kutupa kile tunachokihitaji, basi tuko tayari kumwacha, tupo tayari kumtangaza vibaya, tupo tayari kujitenga naye na kuenda njia nyingine. Lakini kumbuka, hizo njia hata uziendee, umchukie, yeye atazidi kuwa Mungu muumba wa mbingu na nchi, na yeye atazidi kuwepo, alikuwepo, yupo na atazidi kuwa milele. Lakini wewe ambaye umeamua kumwacha, jua umeshatengeneza njia yako ya jehanamu ya moto. Ni wakati wako wa kumwamini, kumrudia na kutegemea na kuwa na imani na matumaini kuliko kuwa na maswali na hofu juu ya Mungu aliyekuumba akakupa uhai mpaka leo. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.